Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala khairil anam sayyidina Muhammad wa ali al-athhar. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunaendelea kuzungumza sasa kuelezea hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia falyanzuri linsanu ila taami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyosema katika Suratu Mu'minun aya 12 anatueleza alimuumba mwanadamu katika sulala min tin, kwa maana alimuumba mwanadamu kutokana na udongo, lakini ndani ya udongo kuna vitu ambavyo ndio vilomtengeneza mwanadamu ambavyo tulivyozungumza kwamba kuna vinne ambavyo ni vingi ndani ya mwili wa mwanadamu, hizi elementi nne: carbon, oxygen, nitrogen na hydrogen. Na ziko zingine nane na ziko zingine nane ambazo zinazopatikana kwa uchache sana. Hizi ndizo zinazofanya mwanadamu alivyotengenezwa na zote zinatoka ndani ya udongo. Sasa Mwenyezi Mungu akamuumbia mwanadamu chakula, kile chakula ale apate elementi hizi za kutengeneza mwili wake. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia ni vitu gani ambavyo nawaumbieni kama chakula? Anasema Mwenyezi Mungu aliteremsha maji, yale maji yakaingia ndani ya ardhi, ardhi ikapasuka. Faambatna fiha habba, Mwenyezi Mungu kwanza akaumba haba, yani zile tunasema nafaka, nafaka tunazokula sisi, mfano ngano, mfano mchele, mfano tunaposema mahindi, tunaposema ulezi, tunaposema dengu, hizi nafaka zote tunazozitumia. Kwa Mwenyezi Mungu akatuumbia hizi nafaka kwamba ndio chakula cha msingi. Na taban sote tunajua, sote ukisikia umekula nini? Nimekula ubwabwa. Umekula nini? Nimekula chapati. Zote hizi unaangalia chakula cha msingi ni haba. Umekula nini? Nimekula choroko, nimekula. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ndio vya msingi. Chakula cha mwanadamu ni ile haba, ndio msingi wake, na Mwenyezi Mungu akaanza na hiyo. Haya, tunaendelea. Baada ya hapo, haba wa inaba wa qadba, Mwenyezi Mungu akazitaja, akataja kitu maalum hapa ni inab, kwamba hizi ni zabibu. Tutakuja kueleza baadaye kwa nini kuna vyakula maalum Mwenyezi Mungu kavitaja kwa jina, kwa umuhimu wake maalum. Inab, zabibu. Tutakapozungumzia ubora wa baadhi ya vyakula, tutakuja kuzungumzia hii zabibu ina baraka gani na ina umuhimu gani katika siha ya mwanadamu. Ikatajwa hapa haba wa inaba wa qadba. Sasa panakuja vile vitu ambavyo ni mboga mboga, yani zile legumes, vegetables ambazo tunazozitumia sisi hapa, ambavyo Mwenyezi Mungu anawaambia hivi, kuleni, ni chakula chenu, nimekuumbieni. Lakini hapa ninapozungumza kuna kitu kimenijia mara moja kwamba nikizungumze kwamba lazima tufahamu ya kwamba ule uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima uendane sambamba, yani ukubaliane. Maana Mwenyezi Mungu alipokuumba lazima akuumbie kile ambacho kitaweka katika uhai wako uweze kuendelea. Kwa kuna ule uwiano, ndio hiki chakula lazima kikubaliane na yale maumbile yako. Kwa lazima upate kila kitu ndani ya chakula chako ambacho kitakufanya ule uhai wako uweze kuendelea. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia kuna mboga mboga, kuna zile make legumes, vegetables, vitu vya majani majani ambavyo mnatakiwa mvile. Sasa utaona kuna watu wanaweza kala ubwabwa wake, akala na maharage yake, alafu akasahau kwamba kuna hitaji mboga mboga. Umeshaambiwa na Mwenyezi Mungu wa qadba. Kisha wewe unaacha mtu unakula chakula unaletewa saa zingine kachumbari. Ile kachumbari kuna watu wamekatakata nyanya, wamekatakata kitunguu, wamekatakata saa zingine cucumber, eh? Wewe unaangalia unaweka pembeni. Ukiulizwa kwa nini hauli, anasema ah, bwana hii nikichanganya hapa inaharibu taste. Ajib gharib. Sasa Angalia kule manake tunashindwa kuwa na ile elimu ya chakula, elimu ya kula, nutrition ni tatizo kubwa. Na hatuelewi kwamba Mwenyezi Mungu ametuelekeza nini ndani ya Qur'ani. Huyu aliyetuumba lazima ametuumbia vile vyakula, hakuviumba bure, vina sababu, lazima ule, vinginevyo utapata tabu, utapata shida. Hukula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula. Idhan mboga mboga, vegetables zile tunasema wainaba wa qadhba wa zaituna. Mwenyezi Mungu anataja tunda lingine hapa muhimu ambao ni zaituni. Zaituni, tunasikia mafuta ya zaituni na zaituni. Tutakuja kueleza kwa nini Mwenyezi Mungu anavitaja vitu hivi kwa majina, vina umuhimu mkubwa ndani ya siha ya mwanadamu. Kwa hiyo tutakuja kuvielezea tutakapoanza kuelezea mafuta ya zaituni au lile tunda la zaituni lina umuhimu gani, Mwenyezi Mungu kalibariki kiasi gani. Wa zaituni wa nakhla, akataja pia na tende. Tutakuja kueleza vyote hivi kwa nini vikatajwa kwa majina. Wa nakhla wa hadaiqa ghulba, na mabustani ambayo yameshikamana shikamana kwa wingi, yani mabustani. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo tukianza kuzungumzia mabustani kuna mambo mengi ambayo yanapatikana hapa, lakini kuna kitu kidogo nataka nitonye hapa ambacho kidogo ni watu huona kwamba si chakula lakini ni chakula. Sasa hivi tuko tunapumua. Kama sio hii oxygen, na mimi tumezungumza hapa, kama sio hii oxygen ambayo tunaupumua hakuna uhai. Hakuna uhai. Lakini angalia hizi hadaika ghulba, haya mabustani, hii miti iliyoshikamana inavyotusaidia sisi kupata oxygen. Subhanallah. Wafakihata wa abba, kisha Mwenyezi Mungu anatuambia na matunda. Subhanallah, matunda. Sasa angalia matunda mbalimbali, na tutakwenda tunagusia polepole taratibu baraka za kila tunda. Leo unaweza kuzungumzia ruman ambao ni komamanga iliyozungumzwa ndani ya Qur'ani. Hapa tumezungumzia zaitun, tumezungumzia nakhla, maana tumezungumzia tende. Kila matunda utayakuta Mwenyezi Mungu aliyapa baraka. Baraka ni nini? Ni hizi elementi ambazo ni lishe yako. Angalia, kuna zile zenye kuwa na calcium, kuna zile zenye kuwa na magnesium, kuna zile zenye kuwa na phosphorus, kuna zile zenye kuwa na chuma. Kuna kila tunda Mwenyezi Mungu alilipa baraka. Baraka zake. We mwanadamu uko unaangalia unashindwa kula matunda. Kwani matunda yaliumbwa kwa ajili ya nani? Sasa hautaki kula matunda ambayo yana vitamin C. Aghlab ya matunda yote yana vitamin C pamoja ukiongeza na zile mboga mboga. Ikiwa wewe hutaki kula vitamin C, rafiki yangu, lazima utamwona daktari tu. Kisha atakuandikia, alo, tatizo lako nini? Na sijui naumwa, sijui miguu inauma, sijui joints zangu huku kwenye maunganio naumwa, nafanya nini? Daktari anakuangalia na kupima. Mwisho anakuambia, alo, ngoja nikuandikie. Ukiangalia kakuandikia vitamin C, nenda kanunue. Tatizo lako huli matunda. Hauli matunda ndugu yangu, tatizo hilo. Kwa hivyo akasema Mwenyezi Mungu na ile abba, manake ni yale majani ambayo taban yale majani yatakuwa ni malisho ya wanyama na kadhalika. Akasema mataa lakum wa lian'amikum. Kwa hiki ndicho chakula chenu ambacho kinawapa uhai, kinawapa raha, kinawapa furaha, kinawapa ule uhai nyinyi na ile mifugo ambayo mnaifuga nyinyi. Na ile mifugo taban ni chakula chetu. Kwa hivyo kila kitu kinatoka ni ndani ya udongo. Yani minha khalaqnakum, tuliwaumba kutokana na udongo. Wa fiha nuidukum, kisha mtakufa, mwili mzima utapukutika, utarudi ndani ya udongo, na kisha tutawafufua kutoka ndani ya ule udongo. Sasa ukiangalia masuala haya ya lishe ni kitu muhimu sana, na nataka pia nikupe tu mfano mdogo. Angalia ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kitu ambacho tunakiita kwamba kinatengeneza kwa ukubwa mwili wa mwanadamu ni collagen. Collagen ni protini ambayo unaikuta ndani ya ngozi.
Ikianza kupungua ndani ya ngozi ndio unamwona mtu anazeeka, yani ngozi inajikunyata, inakuwa haina tena nguvu, sura inakuwa makunjo makunjo kwa sababu imepungua. Unaona miguu inaanza kukuuma sasa, joints zinauma kwa sababu huna collagen, imepungua ndani ya mwili. Maumivu kila sehemu kwa sababu collagen ni protini iliyokuwa nyingi zaidi ndani ya mwili, kwa sababu unaikuta ndani ya mifupa, ndio inatengeneza mifupa. Na ndio maana ukitaka collagen nzuri, hapa tunapeana pia fikra kidogo kwa haraka haraka. Ukitaka kupata collagen, nenda kanunue mifupa huko bucha, nenda katokose sana, chemsha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu ongeza kidogo na kama vile vinegar au ongeza kama vile ndimu, itatoka ile alafu utapata ile supu yake ile unakunywa, basi unasikia kama ulikuwa na ngozi inauma, unasikia ngozi, basi unaanza kupata ahueni, unaanza kupata nafuu kwa sababu ile collagen inapatikana katika ile mifupa. Kwa hivyo ni ile collagen ambayo iko ndani ya mifupa, alafu Mwenyezi Mungu anakuja akaweka na kitu cha pili ambacho ni calcium ambayo inakuja inaingia, ile tunasema calcium ambayo inaingia ndani ya mifupa hapa ni calcium phosphate. Kwa hivyo kunahitaji phosphorus. Hivi vitu vikiingia ndani ya collagen, calcium phosphate, kwa hivyo unahitaji phosphorus, calcium, unahitaji ile collagen ni protein, vinatengeneza ile mifupa yako. Kwa hivyo unapokuwa wewe yani haupati madini mazuri ya calcium, hupati madini ya phosphorus vile unavyokula, hupati vile vitu. Kinachoendelea hapa babangu, na haupati vitamin C kwa sababu hii mifupa ili itengenezwe, collagen iweze kutengenezwa ndani ya mwili, unahitaji cofactor ambao ni vitamin C. Ukikosa vitu hivi, yani huli matunda, haupati madini ya calcium ya kutosha kwa kila siku, haupati madini ya phosphorus, haupati nani hizi maanake protein ya kutengeneza nini collagen. Kinachotokea ngozi unaikuta inakunya ile, kwa sababu zile ligaments zako kwenye maunga, maana tunasema kwenye maunganio kila sehemu, zile tendons zako, unaanza kusikia maumivu ya miguu, maumivu ya kila sehemu. Rafiki yangu, unaishia kwa daktari. Daktari, naumwa huku, naumwa hapa kwenye maungio, naumwa huku kiunoni. Sasa daktari afanye nini? Akupe dawa gani maskini ya Mungu? Na madaktari wetu wa siku hizi, rafiki yangu, mahodari sana kuandika prescriptions. Anakuandikia dawa za kuondoshea maumivu. Sio solution. Tatizo kula chakula kama dawa, hapana kula dawa kama chakula. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik, atupe elimu, tuweze kujua haya aliyotuumbia Mwenyezi Mungu tuyafahamu. Elimu ya lishe ni muhimu kwa kila mwanadamu kwa sababu huu ndio uhai wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik tuweze kuendelea kusomeshana, kufundishana vipindi hivi. Kwa kweli ndani yake kuna baraka nyingi na ndani yake kuna mafanikio makubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.